Kwa kigezo gani? Pamoja kweli kocha hana dirisha la usajili, muda wowote anasajiliwa na muda wowote anapigwa chini anaondoka, lakini mimi binafsi ninachokisimamia mimi kinaenda vizuri kwenye pitch. Michezo sita nimeshinda michezo mitano, mchezo mmoja nimetoa sare. Naondoka kwa kigezo gani? Na mchezo ule wa jana wa sare, mchezo wa saba katoa sare kwenye friend match, kwani mazoezi na baadhi ya wachezaji hawamo, akiwemo yule engine wa klabu hayupo, yuko national team hayupo.
Engine ya klabu.
Pacome Zouzoua ndio engine ya klabu. Ukimtoa huyo timu imekufa, hakuwepo. Sawa. Mabeki zao wote wakati hawakuwepo, walikuwa Zanzibar huko kwenye mechi ya timu ya taifa. Maanake timu yao asilimia 90 wamebaki kina washawasha ndio wamebaki pale. Lakini wale ambao wanawategemea ambao walikuwa nao toka msimu uliopita wote hawakuwepo kwenye mchezo wa jana. Kwa hiyo mimi naamini binafsi bado yuko bora na bado ana timu bora, kikubwa kumwamini na kumpa support ili afike mwezi wa 12. Huyu Osman Bey afike mwezi wa 12 ili maisha yaende vizuri. Sasa mwezi wa 12 haujafika, anaondokaje kwa mfano?
Kwani mwezi wa 12 kuna nini?
Mwezi wa 12 si dabi? Dabi ya Tunataka tupigwe dabi ya saba na yeye akiwepo ataye rekodi ya kutupiga mara mbili.
Tunataka Osman Bey.
Sababu wenzake wote wanatufunga mara moja moja wanaondoka. Sasa na yeye atufunge mara moja aondoke. Asubiri atupige mara ya pili. Aone akutubahatisha. Sawa, atupige mara ya pili. Sasa wanamuondoaje? Kwa taarifa zilizokuwepo kwamba Osman Bey saizi kashakuwa kifungashio. Tayari kashakuwa kifungashio saizi.
Kifungashio gani?
Sasa kifungashio si unakijua, ukitaka mandazi unafungashia Osman Bey. Sawa, ukitaka chapati, yani akishakuwa kifungashio hana kazi tena Jangwani. Taarifa tulizokuwa nazo, kocha wa Madagascar kashaaga kule. Kwa hiyo muda wowote kutoka sasa ilitakiwa atue lini? Atue jana, lakini kwa bahati mbaya hajatua jana. Lakini naamini kati ya leo tunavyozungumza leo Jumamosi, sawa, hadi kesho Jumapili, huyo mwamba inawezekana akawa viunga va Dar es Salaam na nchi ya Tanzania muda huu tunavyozungumza. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu utapata taarifa tu, taarifa kwa umma, bwana Osman Bey goodbye. Sasa hiyo goodbye, yule milioni 600 kalipwa, ile milioni 600 anayodai kalipwa, kwa sababu wao ndio wanavunja mkataba. Kocha hajafanya vibaya.